Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewafunga midomo viongozi mbalimbali, wanachama wa CCM, makada wa CCM na machawa wa CCM ambao wamekuwa wakieneza propaganda kwa Watanzania ili waweze kuamini maneno yao kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yani chama hicho ambacho kimeweza kufungiwa kufanya shughuli zake kwa takribani mwaka mmoja, bila kufanya siasa yoyote, kimeweza kuwashangaza watu wengi na kuweza kuyafunga midomo yale yaliyokuwa yakisema kwamba chama hicho kinaenda kufa, chama hicho kimepoteza ushawishi, chama hicho kwa sasa hakina lolote wala hakina mbele hakina nyuma, chama kinaenda kujifia. Kwa siku ya juzi, Chadema iliweza kushangaza watu wengi baada ya kuonyesha ushawishi wake pale jijini Mbeya, ambapo watu wengi walifurika katika mkutano wa makamu mwenyekiti wa chama hicho, hapa tukizungumzia Bwana John Heche. Chama hicho kiliweza kuibua taharuki mitandaoni baada ya kujizolea maelfu kwa maelfu ya wafuasi katika mkutano huo. Nadhani picha unazoziona hapa sio picha za AI. Picha unazoziona hapa, watu hao hawajasombwa na mabasi yale ya kubebea ng'ombe. Picha unazoziona hapa ni watu waliokuja katika mkutano huo kwa hiari, kwa kupenda kwao, sio kwa kuahidiwa kupewa pesa, sio kwa kuahidiwa kwamba tutawapa vitu fulani ndo mje katika mkutano huo. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kuonyesha ukubwa wake na kuweza kupinga yale ambayo tumekuwa tukiyaona. Kada moja ambaye yupo katika chama cha Chauma lakini moyo wake wote upo katika Chama cha Mapinduzi. Hapa tukimzungumzia Bwana Yeriko Nyerere ambaye amekuwa akisema kwamba chama cha Chadema kimepoteza ushawishi, chama cha Chadema kinaenda kufa, chama cha Chadema ni chama cha wauni. Sasa hatujajua ni kwa nini Watanzania wanawapenda hawa wauni, lakini twende tutakuja kujua huko mbeleni ni kwa nini Watanzania wanawapenda hawa wahuni ambao wamekuwa wakichafuliwa na kupewa kila aina ya majina. Na siku zote unaambiwa kwamba ukitaka kumuua adui basi unabidi umpe jina baya. Ni kwa nini nakuambia hivi? Siku zote mataifa ya magharibi yamekuwa yakichukia mataifa ya Mashariki ya Kati, hususani wale mataifa ya Mashariki ya Kati ambayo yamekuwa yakijielewa kama Iran. Unajua wanapewa majina gani? Wanapewa majina ya magaidi. Magaidi. Kwa nini wanapewa majina ya magaidi? Wanapewa jina magaidi ili ulimwengu uweze kuwachukia. Na sio kwamba wanakuwa ni magaidi kweli, bali mataifa hayo hayo ya magharibi ndiyo yanayotengeneza vikosi vya kigaidi ambavyo wanavipa uhalisia au wanatengeneza watu kutoka katika watu wenye mionekano kama ya watu wa huko wa Kiislamu, alafu na kuwaita magaidi ili kuweza kutengeneza taswira ya kwamba watu wa pande hizo ni magaidi ambao wamekuwa wakitenda uhalifu duniani ili dunia iweze kuwachukia watu wa huko. Sasa mbinu hizo zimeanza kutumika hapa nchini Tanzania, ambapo Chadema wamekuwa wakipewa majina mabaya kwamba ni chama ambacho kinataka kuleta machafuko hapa nchini, ni chama kinachopanga mapinduzi, kwamba wakaenda mbali kabisa wakasema kwamba yale maandamano yaliyotokea tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, wakasema kwamba ni Chadema ilikuwa inataka kutekeleza mapinduzi yaliyofeli. Lakini hatujaona mtu yoyote au kiongozi yoyote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akikamatwa, kwa sababu tunajua kufanya mapinduzi ya namna ile ni uhaini, na kama tunavyojua kesi ya uhaini adhabu yake ni kunyongwa. Sasa kwa nini hajakamatwa mtu yoyote kama ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndicho kilichokuwa kinatekeleza yale maandamano kwa ajili ya kuweza kuipindua serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan? Kwa nini mpaka kwa sasa hatujaona viongozi ambao wamekuwa wakizungumzwa kwamba wao ndio walikuwa waratibu wa maandamano hayo? Mfano, tumekuwa tukiona jina la John Heche likisemwa mara nyingi na wale waimba chorus. Hapa nikisema waimba chorus nadhani mnawajua ni wakina Kigogo, kina Dr. Sisimizi na watu mbalimbali ambao wapo katika mitandao ya kijamii. Wamekuwa ni watu wanaopewa skripti za kuweza kuchafua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuchafua viongozi wake. Mfano, hapa juzi kati tuliweza kuona Kigogo 2014 akisema kwamba John Heche ndiye aliyekuwa akiratibu maandamano ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Baada ya maandamano kuanza, John Heche alikimbilia India kwenda kumpeleka mama yake kwenda kutibiwa India. Lakini wote tunajua, nchi nzima inajua kwamba siku ya maandamano au hata kabla ya maandamano, John Heche alikamatwa na jeshi la polisi tarehe 29 kuelekea tarehe 30, akatangazwa kwamba yupo kituo cha Mtumba jijini Dodoma. Sasa Kigogo ambavyo hana akili na afikiri, anaona Watanzania wote ni wajinga kama yeye au wananulika kama yeye, akaamua kutupa skripti ya uongo ya kutuambia kwamba John Heche ndiye aliyekuwa akiratibu maandamano hayo. Baada ya maandamano kuanza na nchi ikawaka moto, yeye akakimbilia kwenda India kumpeleka mama yake kutibiwa, na akaongeza chumvi kwamba malipo yote ya gharama za kutibiwa mama yake John Heche ziligharamiwa na mtu kutoka Chama cha Mapinduzi. Walikuwa wanataka kutengeneza script gani? Sasa hayo yote tuyaache. Nilikuwa nataka nikuonyeshe ni kwamba ni namna gani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinachukiwa hapa nchini, lakini kinachukiwa na wachache, kinapendwa na wengi. Hilo limedhihirishwa na kile kilichoweza kutokea juzi pale jijini Mbeya, yani Mbeya mjini. Umati ule ulidhihirisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado kina ushawishi mkubwa kwa wananchi. Je, ni kwa nini chama hicho kimekaa nje ya siasa kwa muda mrefu, lakini kiliporudi kimerudi na nguvu kuliko ilivyokuwa hapo awali? Tumekuwa tukiona tofauti na mitazamo ya baadhi ya wanachama wa CCM, wachambuzi wa siasa waliokuwa wakidai kwamba Chadema imepoteza mvuto na inaelekea ukingoni mwa siasa za Tanzania. Lakini ziara ya viongozi wake, hapa tukizungumzia viongozi wakuu katika mikoa ya Mbeya na Njombe, imeonyesha picha tofauti baada ya maelfu ya wananchi kujitokeza katika mikutano ya hadhara iliyofanyika katika maeneo mbalimbali katika mikoa hiyo. Ziara hiyo inaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Bara, hapa tukimzungumzia Bwana John Heche, pamoja na makamu wa chama hicho Zanzibar. Imeweza kuvutia umati mkubwa wa wananchi waliweza kufurika katika viwanja vya mikutano tangu saa kadhaa kabla ya viongozi hao kuweza kuwasili katika viwanja hivyo. Katika baadhi ya maeneo wananchi walionekana wakisongamana kando kando ya barabara na viwanja vya mikutano ili kuweza kupata nafasi ya kusikiliza ujumbe wa viongozi hao. Mbali na mahudhurio makubwa, jambo lililoibua mjadala ni mwitikio wa wananchi katika uchangiaji wa fedha za chama kupitia kampeni ya Tone Tone. Mamia ya wananchi wakionekana kujitokeza kwa hiari yao kutoa michango yao, huku wengine wakisukumana kuelekea katika jukwaa ili kukabidhi michango yao mbele ya viongozi wa chama hicho. Lakini tunakumbuka Kigogo katika kile alichokiandika kuweza kuwachafua au kukichafua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na viongozi wake, alituambia kwamba chama cha Chadema kina wafuasi 400,000 tu. Sasa sijajua wale waliokuwa pale katika jiji la Mbeya walikuwa ni laki ngapi? Majibu anayo Kigogo na mwenzake Bwana Yeriko Nyerere. Lakini baadhi ya wananchi waliozungumza baada ya mkutano huo walisema kwamba wamehamasishwa na ujumbe wa viongozi wa Chadema kuhusu demokrasia, uwajibikaji na mustakabali wa taifa, hali iliyowafanya waone umuhimu wa kuweza kuchangia shughuli za chama hicho. Walisema kwamba michango yao licha ya kuwa ni midogo kwa baadhi yao, ni ishara ya kuweza kuunga mkono harakati wanazoziamini kuwa zina manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Lakini wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba mwitikio huu katika mikutano ya Mbeya na Njombe unaonyesha kuwa ushindani wa kisiasa nchini unaendelea kuwa hai, huku vyama vya upinzani vikionyesha uwezo wa kuhamasisha wananchi na kukusanya rasilimali kupitia michango ya wanachama na wafuasi wao. Tukumbuke Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilirudisha zile pesa za ruzuku ambazo walikuwa wamewapa, walikuwa wamepewa. Lakini baadaye tukaona mijadala mingine inaibuka, Aliapi akiuliza ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapewa pesa kutoka nje, wanapewa hizo pesa na wakina nani na ni kwa ajili ya nini? Waweke wazi kwa wanachama wao. Lakini tukaona mtu mwingine ni kada na ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi akisema kwamba michango wanayopewa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni mipango ya kuweza kueneza ushoga hapa nchini. Hatujaona msajili akitafuta au akimtafuta huyo aweze kutoa ushahidi wa kile alichokisema. Hatujaona polisi wakimtafuta kutoa ushahidi wa kile walichokisema, kwa sababu hili jambo la kueneza ushoga hapa nchini lilikuwa inabidi liweze kutafutiwa mbadala. Sasa kama huyu kada aliyesema, huyu tunakumbuka, huyu aliyesema kwamba Chadema wamepewa hizo pesa kwa ajili ya kueneza ushoga, aliwahi kutamka kwa kinywa chake yeye mwenyewe kwamba yeye ndiye alikuwa anaongoza kile kikundi cha Chinja Chinja ambacho kilikuwa kinachinja wapinzani mwaka 2015. Sasa hatujaona polisi wakimtafuta aweze kuwapa ushahidi wa kile alichokisema, lakini mambo ndivyo yalivyo, ni kwamba ni ajenda iliyopo kwa ajili ya kuweza kukichafua Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa wananchi, lakini wananchi wenyewe ndivyo unavyowaona wanakipenda chama hicho hicho ambacho kinakuwa kinachafuliwa na maneno mabaya, maneno machafu. Na umati huu wote unaoanza kuona hapa ni umati uliokuwa umefurika kwa ajili ya kuweza kusikiliza kile ambacho makamu mwenyekiti na viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watakachokisema katika mkoa wa Njombe pamoja na Mbeya mjini. Sasa hapa kuna baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuyatoa kutokana na hiki ambacho tumeweza kukusogezea hapa kuhusiana na uchafuaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unakuwa unafanywa na makada, viongozi na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Huyo kwanza ni Ferian. Ferian anasema kwamba wananchi wamefunguliwa akili zao, sasa wanaelewa maana ya Chadema na demokrasia.
Lakini huyu mwingine anakuja na kutuambia kwamba sisi ndio wa kujiuliza, tumewapa nini viongozi wa Chadema? Kwa nini wamejitoa mwanga kiasi hiki nyakati hizi kwa ajili yetu? Chadema ni imani. Chadema ni imani kwa Watanzania kwamba ndicho chama kitakachokuja kuwaletea ukombozi wa kweli. Huyo ni Baraka akawa amemaliza kutoa maoni yake. Lakini Mark G anasema kwamba Chadema wanawapa Watanzania walichokikosa miaka 65. Tuna imani na Chadema, na kama hawa maharamia yani CCM wana akili basi wakae kwa kutulia, maana chochote watakachofanya kitadhurumu Chadema ni kwa maumivu yao kwa kizazi chao. Katiba mpya ni lazima, watake wastake au wataki waondoke madarakani. Huyo ni Mark G akawa amemaliza kutoa maoni yake. Lakini Eligwa anasema kwamba sio kuwapa kitu, Watanzania wana akili na utambuzi wa kujua kipi kizuri, kipi kibaya. Sio kila siku kudanganywa kama watoto. Huyo akawa amemaliza kutoa maoni yake. Lakini tukija kwa Haki, Haki anakuambia kwamba kwa staili hii kama hawatamwachia Tundu Lissu au watu wakiandamana, nchi itakuwa ya moto sana. Mwachieni Tundu Lissu jameni, tuishi kwa amani na furaha. Haya mambo yanatisha. Endapo watu hao wote wakisema kwamba waende kumdai Tundu Lissu, unadhani kuna polisi wataweza kuzuia umati huo wote? Hayo ni maoni ya Haki. Lakini kuna man of God, yeye anasema kwamba moja, mapitio wanayopitishwa; mbili, matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu; tatu, kukosekana kwa uwajibikaji vimewapa sympathy na credibility Chadema ya kupendwa na Watanzania. Lakini mwingine hapa anakuja kusema kwamba wananchi wameshachoshwa na blabla za viongozi wa CCM. Wananchi wanaonekana wajinga wasiojua chochote, ndio maana wakaamua kuichagua Chadema. Lakini hapa mwingine akasema kwamba hapo Lissu hajatoka, nyie Lissu angetoka, sijui kama huo umati ungekuwa ni mara tatu zaidi ya huo. Lakini Bernard akasema kwamba hizi picha ziwe ni vailo kwa mashirika ya haki za binadamu, zikawe kielelezo kuhusu Watanzania wanataka nini. Lakini Father Mapendo yeye anasema kwamba la wanazotupa CCM ndio zinawafikisha hapo wananchi. Kwani wewe ndugu mwandishi, wewe unaweza kumpenda shetani? Nadhani hapa mwenye akili ndiye ataweza kumuelewa Father Mapendo kwamba la wanazotupa CCM ndizo zimewafikisha hapo wananchi. Kwani wewe ndugu mwandishi, wewe unaweza kumpenda shetani? Mimi siwezi kumpenda shetani. Sasa shetani hapo ni nani? Wananchi wanaipenda Chadema. Je, shetani hapo ni nani? Na kuachia wewe unayetazama hapa kwa sasa utuambie hapo shetani ni nani? Chama kinapendwa kwa haki na haki wanazozitoa Chadema ndicho kinachofanya iweze kupendwa. Chadema mnaniliza, sio kwa nguvu hiyo. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na wa mwisho ni France. France anasema kwamba ficheni hii asiione kikojozi Bwana Yeriko Nyerere, kwa sababu akiiona atawaambia hii ni AI. Tuachie maoni yako, na hapa ndipo tunapotamatisha kile ambacho tulitaka uweze kukijua kuhusiana na mambo yanayoendelea kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.